Ule mwili tunatakiwa tukautoe pale, tukauchimbue, tuuhamishe, alafu tukamzike sehemu nyingine.
Inawezekana?
Kwa nini lisiwezekane? Linawezekana, lakini sasa inapaswa kuwa siri baina yako wewe na mimi.
Sawa.
Hapaswi kujua mtu mwingine yeyote, hata mke wako hatakiwi kujua yule mtu tutakuwa tumemzika wapi. Brother, mimi kuna jambo nimeliwaza na baada ya kufikiria nikaona nikushirikishe. Huenda likawa lina faida kwetu au kwako wewe binafsi. Yule mwanamke kwa siku alizokaa kule, mimi nina imani atakuwa amejifunza jambo. Embu jaribu kusahau mengine yote, kamtoe yule mwanamke.
Unajua kila nikikaa nikawaza, nikamfikiria yule mwanamke, kuna hasira fulani inakuja moyoni mwangu. Najikuta nazidi kumchukia sana kwa ambayo amenifanyia. Yani moyo ni mzito, ni mzito serious. Na naona bora aendelee kuwepo kule kwa sababu naweza nikapata amani ya moyo. Nachukia sana. Mwache aendelee kusota.
Jimmy, mimi najua ni namna gani unaumia. Najua ni namna gani unajisikia. Kwa mambo au matukio aliyokufanyia yule mwanamke ni makubwa na ni mengi mno. Lakini yule ni mkeo, sio rafiki, sio jirani yule, au sio ndugu tu wa kufikia. Hapana. Yule ni mkeo. Mtu yoyote akishakuwa mkeo, tayari nyie ni mwili mmoja. Hebu jaribu kusahau yote yaliyopita. Kamtoe yule mwanamke.
Tom, unajua mwenyekiti alikuja akanishauri, tukaongea naye mengi sana. Na kuna mama mmoja pale huwa ni shoga yake, na yeye tumezungumza naye sana. Na mwenyekiti kanishawishi mpaka tumeandika barua. Na barua ninayo. Lakini moyo tu ni mzito kwenda kumtoa. Yaani moyo unakataa kabisa yani.
Unajua ni jambo jema sana. Kumbe barua tayari iko ndani. Sasa hapo hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo kinachotakiwa kuanzia sasa hivi, wewe ingia ndani, chukua barua. Tuachane na haya mengine. Ukamtoe mkeo.
Thomas, unaongea mambo kama mepesi sana. Sawa. Nitafanya.
Utafanya kwa muda gani? Unajua lazima ujifunze kusamehe na kusahau. Hebu jaribu kusahau mengine yote yaliyopita. Kama barua ipo ndani, kinachotakiwa sasa hivi sio nitafanya. Fanya kuanzia sasa hivi. Ingia ndani, chukua barua, tukashughulikia hilo jambo.
Haina shida, nitafanya.
Sema nafanya. Hilo litakuwa ni zuri zaidi.
Thomas.
Yes.
Nikushukuru sana kwa msaada wako. Pengine usingekuwa wewe, mpaka sasa ningekuwa gerezani. Kuna vitu ambavyo huwa navipenda sana kwako.
Asante sana.
Thomas.
Yes.
Kiukweli mimi nakupenda.
Rebi, haoni kwamba huu mchezo unaotaka kufanya ni hatari sana? Alafu isitoshe, mume wako mimi ni rafiki yangu. Tena sisi ni marafiki tulioshibana sana. Alafu hata haya mazingira tuliyokaa mimi naona sio rafiki. Mtu yoyote akiingia hapa anatuona.
Thomas, Kuhusu mume wangu hilo ondoa shaka kabisa. Niachie mimi.
Lakini mimi naona kama ni mapema sana kufanya hivi.
Lakini si unanipenda?
Hebu nipe muda nilitafakari vizuri afu nitakujibu kwa wakati. Sawa?
Thomas,
Yes.
mume wangu kuna mchezo amenichezea. Yaani simuelewi kabisa. Nahisi kuna kitu amenifanyia.
Mimi nilishakwambia ukiwa na mimi ondoa wasiwasi kabisa. Yaani ondoa shaka kabisa juu ya hilo. Na nilikwambia kwamba lolote unalotaka nifanye kuhusu mume wako mimi nitafanya.
Thomas, mimi naona tumuue.
Haina haja ya kumuua. Yule alipo tayari ameshakufa.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi nataka akafie jela yule.
Itakuwa ngumu sana. Jela bila kosa.
Sikiliza, mume wako siri zake zote ninazo.
Ni siri gani hizo? Unaweza ukaniambia?
Sikiliza, unakumbuka kuhusu yule mtoto aliyemuua alafu baadaye ikasemekana kwamba mlimzika pale nyuma? Baada ya kwenda kuangalia tukamkosa. Najua ni wapi alipomhamishia.
Aha. Thomas, utanisaidiaje?
Ondoa shaka juu ya hilo. Sawa? Yaani ondoa shaka juu ya hilo. Mimi ninachokisubiri ni kauli yako tu ya mwisho. Kila kitu kinakwenda sawa.
Mimi nafikiri nikupeleke kwa wazazi wake tukawaambie kila kitu.
Limeisha hilo, tumemaliza.
Dada, naomba radhi kwa tukio lililotokea kuhusiana na mauaji ya mtoto wako. Kweli kabisa mume wangu ndo aliohusika kumuua mtoto wako. Najua kuna mchezo amecheza, lakini yeye ndo mhusika mkuu wa kumuua mtoto wako. Kama hauamini, huyu asimulie kila kitu.
Dada, ni kweli kama huyo alivyosema, mume wake ndiye aliyeshiriki kumuua mwanao, na hilo mimi nina uhakika nalo 100%. Na hata siku ile mlivyoenda kuchimba kwa ajili ya kuhakikisha, hapakuwa na kitu, kwa sababu tayari alishamhamisha pale alipomzika. Ndio maana aliamua kumweka paka. Lakini sehemu nyingine alikompeleka, mimi ndiye niliyemshauri amweke wapi. Kwa hiyo najua ni wapi mwanao alipozikwa, na mimi niko tayari kuwa shahidi na kulisimamia hili mpaka mwisho. Kwa hiyo mengine naomba tu dadangu tusameheane.
Dada, kumbuka nilikuja na mume wangu. Nilikuuliza, ulikataa. Kumbe ulikuwa unajua kila kitu. Kwa hiyo ulituenjoy.
Dada, ndio maana nimeomba samahani. Nisamehe dada yangu kutokana na tukio lililotokea.
Kaka, hata wewe una huruma. Kumbuka uchungu wa mwana aujuae mzazi.
Lakini mimi sihusiki na chochote na nilikuwa sielewi. Umeona? Na ili jambo nilipenda nimwambie mume wako, lakini kwa vile umesema hayupo na kaenda mihangaikoni, mimi nahisi hata wewe unaweza kumfikishia. Mimi nilikuwa sijui chochote, lakini pia mimi naona sio muda wa kulia kwa sasa. Ni muda ambao natakiwa tujue tunafanya nini. Kwa sasa kinachotakiwa sisi na wewe tuongozane moja kwa moja mpaka kituoni, kwa sababu mimi nishasema niko tayari kuwa shahidi na kulisimamia hili mpaka mwisho tupate ufumbuzi wake.
Hata nikitoa msamaha wangu hautasaidia kitu. Ili kwangu ni pigo, ili kwangu ni kidonda nisichokuja kukisahau katika maisha yangu yote.
Dada, kama nilivyokuambia, sisi hatuhusiki na chochote. Alafu isitoshe Mhusika ni yule ambaye tunakwambia, na mimi nipo tayari kuonyesha ushirikiano kwa kila namna. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa, tuongozane sisi na wewe, twende moja kwa moja kituoni.
Sawa, ila inaniuma.
Haiwezekani mtoto aje azikiwe kwako. Inaonekana nyinyi wote wawili ni wahalifu. Hivyo basi kuanzia sasa upo chini ya ulinzi.
Afande, lakini mimi aliniomba ushauri tu ndo maana nikamruhusu, lakini mimi sihusiki na chochote na ndo maana nimekuja kuwaonesha.
Upo chini ya ulinzi. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
Lakini afande, huu ni uonevu.
Tulia, tulia. Mnatuchezea akili sisi. Hivi mnalijua jeshi la polisi vizuri nyinyi? Wewe na huyo mwenzako si mnatuchezea akili? Nyote wawili mnakwenda kuozea jela.
Halo. Mambo vipi? Fresh sasa. Nipo hapa kwako kwa hapa chini barabarani. Nina shida na wewe na kusubiri. Haya, basi njoo chapu. Haya, poa. Poa poa.
Ah, ni aje?
Yeah. Shwari.
Mambo fresh.
Fresh.
Habari za siku bwana. Uko vizuri?
Kama kaka.
Niambie kaka. Fresh, uko vizuri? Poa. Nini habari mpya?
Yaani umepotea sana.
Ah, mimi nipo.
Yaani toka umepiga hela zako hapa mjini mzee, yani ndio tumepoteana tuonani kabisa.
Pesa gani wangu? Kitambo sana mshikaji wangu.
Kweli.
Habari.
Ah, mwanangu mimi nipo. Unajua harakati za hapa mjini lazima kwanza
Sawa sawa. Okay, hapo.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
Nyosha mikono.
Nyie ndio mnaosumbua jeshi.
Nyosha mikono vizuri.
Kaka, hata wewe.
Ndugu yangu, wewe unahisi mimi ningefanya nini? Sikuwa na namna yoyote ya kufanya. Sikuwa na jinsi kabisa yani.